Mke wangu.
Umefika wapi?
Ah, niko kazini.
Wai basi.
Ah, siwezi kutoa hela mimi sasa. Siwezi kutoa hela. Mimi ujinga usifanyagi huu. Toka asubuhi sijaona chochote. Toka tu hapa asubuhi mnakaa mnazuura, sioni mnachokifanya hapa. Hapa mtoa hela, toa hela kwa sababu gani? Kwa nini mtoe hela? Kwa kazi sioni. Umefanya kazi gani?
Kesi?
Oi.
Ah, niambie Kesi.
Poa, vipi shemu?
Eh bana, poa kama kawa.
Poa, niambie.
Safi, unyama mwingi.
Fresh.
Ah, baba.
Niambie.
Ah, safi.
Vipi harakati?
Eh bwana, safi, unatakata tu mwanangu, jua kali hili.
Natakata wapi ndugu yangu? Mdogo mdogo tu hivyo hivyo.
Ah, niambie ndugu yangu.
Shwari, mimi nipo hapa, karibu.
Ah, safi. Najua tabasamu hili unaliona lakini siko poa kabisa.
Kwa vipi, kwa nini tena?
Bana, shemeji yako ananisumbua sana. Yaani mguu huu unavyoniona, nimetoka kazini pale. Kanipigia simu kasema anajisikia vibaya sana.
Du. Mwondoko ananiambia kwamba anaumwa au?
Anaumwa. Si unajua mjamzito yule, siku zimesogea hizi hapa.
Ah.
Umesahau tena?
Sawa bana, ehe.
Sasa kwa hiyo ananiambia hali yake sio nzuri.
Mm.
Yaani unavyoniona sasa hivi nimetoka huko, kanipigia simu kanisumbua sana. Nimemwambia bosi wangu kuhusu masuala ya mshiko. Anasema kazi pale hazijamalizika, sijui na nini, mambo kibao. Sasa nimemwambia mke wangu anaumwa na shida zangu nitazipeleka wapi? Ina maana mimi wewe ndio nitakuwa unisaidie. Lakini maneno mengi, nikaona sio kesi. Kama jina lako.
Ndio.
Bosi kanizingua sana kule. Nimeongea naye sawa. Nimemwambia matatizo ya mke wangu.
Mm.
Lakini nashangaa ananitolea nje na nini, mara anasema kazi hazija sawa poa, sijui kama vitu havijafanyika vizuri, kwa pesa hakuna.
Mhm.
Nikajifikiria hivi vitu nitamwambia nani?
Ah, do, unajua wewe mwanangu, siwezi kukuficha. Mimi hapa ndo nimefungua muda sio mrefu. Ila cha kukusaidia, mimi nafikiri wewe ungewahi kurudi nyumbani. Alafu ukifika kule jinsi hali itakavyokuwa, mimi nafikiri utanijulisha ili mimi niweze kuja huko tufanye msaada kumpeleka hospitali.
Basi sawa. Mimi naamini wewe ni ndugu yangu.
Haina shida.
Hujai nitupa. Ila tu kwa hili linanichanganya sana.
Au usijali, haya mambo ya kawaida, kwa sababu mimi naamini kwamba ukishafika nyumbani jinsi hali utakavyoikuta wewe utanicheki mimi kwenye simu. Mimi naweza nikafunga hapa afu nikaja tukamchukua tukampeleka hospitali, afu mambo mengine tutajua tutafanyaje.
Eh bana, mimi kwanza nimcheki, alafu mambo mengine nitakujulisha.
Eh. Unajua ni baba kijacho mtarajio, kwa hiyo inabidi uwahi kule.
Kweli na kwanza anapiga simu analalamika, yaani wanawake si unajua wanabodeka.
Eh. Hawa anataka mambo ya udongo udongo nini?
Sasa ni simu nyingi, yani mpaka kazi zinanishinda.
Au sio? Basi wewe wahi kule nyumbani.
Basi sawa.
Poa.
Haya poa.
Usisahau kuniambia atakapokuwa sasa huko.
Ah, mimi na wewe tena ndugu yangu. Basi.
Poa, mimi na kazi kazi namalizia hapa.
Haya poa poa.
Haina noma.
Ah, baadaye kidogo.
Haya ndugu yangu.
Yangu nini?
Mungu nipeleke hospitali.
Una nini?
Nasikia maumivu makali sana.
Twende sasa ndani kwanza eti. Ayamka. Pole pole.
Nguvu zimeniisha.
Ah, pole mke wangu, pole. Hata Na hapa nilipo sina hata chapa mbovu mfuko. Nitafanyaje? Subiri mke wangu.
Nipeleke hospitali.
Subiri mke wangu, ngoja.
Mimi siwezi kujifungulia hapa nyumbani.
Nisikie sasa mke wangu, nisikie. Hospitali sio kwenda kwenda tu mke wangu. Hospitali kumuona dokta tu shilingi 10,000. Hapo bado matibabu bado hapo. Nakuomba. Sawa, Mungu atakusaidia sawa.
Mama, mume wangu.
Pole pole. Pole mke wangu, pole.
Oh.
Pole mke wangu, jitahidi.
Mama.
Pole, pole mke wangu, pole. Jitahidi. Jitahidi mke wangu. Ah, jitahidi. Jitahidi. Jitahidi mke wangu, jitahidi. Pole, pole, pole mke wangu, pole. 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 Mwanamke akajifungua watoto wawili. Na haya maisha nilionayo, hapana, sitaweza kuwalea watoto wawili. Utanisamehe mke wangu, maana sitaweza kuwalea watoto. Haya sio maisha. Mke wangu, nitaomba unisamehe nitakachokifanya.
Naomba unisamehe kipenzi cha roho yangu. Najua ni shetani alinipitia mama, lakini na hapa sitorudia.
Ewe mwanadamu uliyelaaniwa, nakulaani tena kwa mara ya pili, katika tumbo lako usipate mtoto tena.
Siwezi kusema kwako mechanganya, ila meshazama na kupenda mama. Siwaze maneno mtana nayosema, kwako meshazama na kupenda bwana. Mapenzi ni upofu, nionyeshe njia, sije niacha ukanikimbia, mi moyoni nitaumia. Kizuri cha pendo kupendwa pia, sije ukaniacha nitaumia, jua nakupenda sana dia, ya, ya. Siwezi kukuita kiluka njia, Kwako mena jifia, zawadi ya pendo ntakupatia dia. Baridi iwe joto unanigaia chumbani.